Na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kama mwanzo na sasa na siku zote. Sala kwa ajili ya kuombea ujenzi wa kanisa. Kwenye karatasi hizi tusali kwa pamoja. Katika shida yangu nalimuita Bwana, akasikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Ee Mwenyezi Mungu, Baba wa milele na mweza wa yote, wewe uliwaagiza kuyafanya mapenzi yako na kushirikiana nawe katika kila lililo jema. Tunaamini unatupenda na umetuchagua kujenga nyumba yako hapa Kiseke, ili katika hilo wewe utukuzwe nasi tupate mema kutoka kwako. Sisi wana wa Kiseke tunahimizwa kwa maneno ya mtumishi wako Daudi. Basi sasa jitieni moyo nia ya kumtafuta Bwana Mungu wetu. Inueni basi, kaijengee Bwana Mungu wetu mahali patakatifu. Tunaomba utujalie moyo wa mshikamano, uchaji na ili tufanikishe azima hii. Tunakuomba ufungue moyo wa kila mmoja wetu binafsi kupitia familia zetu. Kila mara yenye mahali katika nyumba hiyo kadri na hakimu. Bwana wetu. Amina. Tutabariki, tutanyunyizia maji ya baraka katika eneo hili la ujenzi unaoendelea. Lakini kama nilivyosema kanisani, hebu sogeeni kwanza hapa niwanyunyizie wachache hapa kwamba tunabariki kanisa watu, alafu kuna kanisa jengo. Aha. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Asanteni sana.
Makofi na vigelegele kwa baba. Makofi na vigelegele kwa wanakiseke wote. Tunaweza.